Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Is mine. Yes, miaka hiyo jamani, kabla hakujawa na hizi timu za kizazi cha leo.
Mm.
Miaka hiyo ya 90 kuliwahi kuwa na team Monica, team Brandy, The Boy Is Mine, kwa sababu Brandy alikuwa yuko juu kwa namna yake, Monica alikuwa yuko juu kwa namna yake, na walikuwa wanatazamwa kiurembo, muonekano.
Team Brandy. Kinamna yake.
Brandy ana macho yake fulani kama mwezi hivi.
Mm.
Makubwa hivi.
Madogo, macho ya Brandy madogo yamekaa kama mwezi hivi.
Ila ana kope, ana wanja, sehemu ya kupaka wanja ni kubwa.
Monica niache kidogo. Monica ndo ana macho makubwa. Monica yuko lighter, mweupe kidogo.
Ana kikomwe fulani hivi.
Ana kikomwe fulani. Brandy yuko dark. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajaribu kumtazama teammate wake, yani team Brandy anamsifia, anakuambia Brandy rasta zake umeziona?
Mm. Ndio.
Wewe, nakwambia Brandy ana sauti nzuri kuliko Monica. Monica mzuri kuliko Brandy. Basi yani hapo ni mnavutana mnavutana, mwisho wa siku the boy is mine, the boy is mine.
Wao biashara yao imeenda.
Biashara imeenda. Ni wimbo ambao ulitoka mwaka 1998, siku mingi, lakini ni wimbo ambao waliushare pamoja.
Siku mingi. Mm.
Brandy ulikuwa katika albamu yake ya Never Say Never, lakini Monica alitoa albamu yake inaitwa hivyo The Boy Is Mine.
Ndio.
Kwa kila mmoja alikuwa ni part ya wimbo na akauweka katika albamu yake, na anafanyia show na kila mtu ana rights now, isipokuwa tu bifu lilikuwa kati yetu sisi sasa.
Albamu yake. Na anaufanyia show pia.
Mm.
Huku sasa watoto wa Mwananyamala.
Team.
Brandi wangu, Brandi wangu anakujua.
Wewe Monica, unamwona Monica umemwona?
Wewe unamjua Brandi wewe?
Ya, ni kata kiu ambayo leo tumeianza uzunguni.
Eh.
Leo tumeenda uzunguni, tumeenda kwa kina Brandy, tumeenda kwa kina Monica,
Monica.
States hiyo.
The Boy Is Mine. Mimi ni Dina Marios, nipo na Roman, nipo na Mpoki hapa. Lakini kizazi cha leo,
Eh.
hizi The Boy Is Mine labda ndo kama ile ya Zuchu eh?
Ile au wanasema eti ataniacha na tutoachana kamwe.
Mwambieni, mwambieni.
Hii kama walikuwa wanagombania hivi, si ndio?
Yaani kuna watu mkijiintroduce tu, bwana mimi mtu wangu fulani, mtu anaanza tu mtaachana.
Na hii The Boy bado habari ya mjini mpaka leo.
Of course. Yaani unajua kuna nyimbo classic ambazo ni ujumbe wa au yani hauwezi ku replace.
Mimi niko naongelea sasa ujumbe wenyewe, The Boy is mine.
Yes.
Hamna sasa hivi.
Yeah, sasa hivi hamna.
Wenyewe wanasema the boy is ours.
Au sasa hivi eh?
Wanawake wanasema huyu ni mwanaume wetu, so wangu.
Unajua kuna boy na kuna man.
Kila mtu atakula kwa wakati wake.
Hamna wivu.
Wewe akija kwako asubuhi, mimi atakuja kwangu jioni.
Yes. Wanaume wachache kuliko wanawake.
Kweli.
Yaani kuna mtu alipiga mahesabu akasema kila mtu atakuwa na wanawake 7.
Hiyo sikupinge.
Ili ndo tuenee duniani sasa tuwe couple.
Takwimu za wapi hizo?
Kila mtu 7. Lakini haitakiwi. Kwanza hamna dini yote inaruhusu, hii sio couple, hii inaitwa basket.
Hiyo cup, hasa hiyo cup. Hebu niache bana. Jamani, jioni hii karibu sisi tuko hapa tupiga porojo tu, lakini tuna mambo mengi ya kupatrol na wewe katika saa hii ya kwanza. Tuna VAR, bila kusahau mguu pande, bado tuko mguu pande na masuala ya simu na watoto.
Ndio.
Leo nimepata maoni mazito mazito
Yes. Nimeona.
mazito kweli kweli.
Jioni ya leo.
Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia waliofukuzwa kazini kwa sababu ya vyeti feki kurejeshewa ile michango yao ambao walikuwa, sio kuna ile michango tunakatwaga kila mshahara unapotoka 5% au 10 ni ile michango kwa ajili ya mafao.
Yes. Ndio. Mchango ya wanasema yes. Ndio.
Sio tunaambiwaga ni mafao ya uzeeni haya ili usije kusumbua watu.
Yes. Mm.
Sasa ameridhia waliokuwa wanatoa michango hiyo huko kazini walipokuwa kuwasilishiwa kupitia ile mifuko ya hifadhi ambayo walikuwa wakitumia kuwasilisha michango hiyo.
Ndio. Yes, na leo taarifa hiyo imetoka kupitia wizara ya ofisi ya waziri mkuu inayodili na masuala ya kazi, vijana, ajira pamoja na watu wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako ambaye ametoa kauli hiyo.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi.
Umesikia tamko hilo eh?
Tumesikia, lakini ni jambo jema, ni jambo jema. Nafikiri rais ni mtu mkubwa sana kufanya maamuzi kama haya.
Alafu ni hekima pia imetumika.
Lazima ametumia hekima, maarifa yake kuona kwamba why not?
Na ukitoa hivyo vyote pia kafanya pia na research.
Hapo hapo kwenye tafiti hapo au tathmini hapo kidogo napata ukakasi.
Tafiti.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Pengine azma ya serikali inaweza kawa nzuri, lakini mimi kwa upande wangu naona kidogo inaleta ukakasi.
Na ni nzuri. Wapi?
Unajua wakati serikali inaanza kudili na hawa watu ambao walikuwa na vyeti feki au ghost workers, kwa maana wafanyakazi hewa, lengo lilikuwa ni kwa sababu waliona serikali inatumia gharama kubwa sana kulipa watu mishahara. Kwa ikafanyika tathmini, almost walikuwepo, tulipata watu katika wafanyakazi 450,000, almost watu 16,000 walikuwa either ni wafanyakazi hewa au ni wafanyakazi ambao hawana vyeti sahihi.
Hao watu walikuwepo hawakuwepo? Walikuwa wanafanya kazi eh? Lakini hawa wanaojadiliwa watakuwa ni wale ambao sio hewa.
Sasa hawa ni vyeti feki, na hapo ndo napopata ukakasi, kwa sababu tunaposema ili kundi la vyeti feki tunarudishia michango yao ambao walikuwa wakitoa wakiwa kazini.
Wapo hapo.
Tusisahau kwamba hawa walipata hizi nafasi kwa kugushi, sio kama naeleweka vizuri, kwa kufoji.
Tunakusikiliza eh?
Yani hao waliwanyima pengine Watanzania wenzetu wengine kupata nafasi ya kuajiriwa kwa sababu wao walifoji wakapata ajira. Sasa napata ukakasi kujua kuna ulazimu gani wa kuwarejeshea michango yao wakati kwa mara ya kwanza walipata kazi katika namna ambayo sio sahihi.
Ndio maana mimi ndio maana nikasema unapokuwa kiongozi unatumia hekima. Kwa sababu hapa kuna mtu kakaa miaka 20 katumika na ameonekana uweledi aliufanya, lakini kosa likaja kuwa kwenye labda
Ndio.
Ndio hicho Dina.
uko kugushi vyeti.
Yes.
Lakini sikachangia, si lilikuwa ni jasho lake, kwa nini asipewe?
Dina, ndio hicho tunasema tunaweka maji kwenye tenga. Kila mwaka hapa tunafahamu kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 800,000 wanahitimu vyuo na wanakosa ajira.
Ndio. Na kwenye hao wanafunzi kuna watu wametumia vyeti sio vyao.
Tunafahamu
Hao wanafunzi wa chuo kikuu.
kwenye kufanya mitihani au kwenye kunini.
Popote tu.
Vyovyote vile.
Pengine pia inawezekana. Sasa mimi nataka tudili na hili swala la vyeti feki hili katika spectrum tofauti kidogo, badala ya kusema tunarejeshea michango
Ndio.
Wewe ulitakaje labda?
yao. Kwa sababu kama tunarejeshea basi wakubali pia at least kushtakiwa, kwa sababu hawa walichukua nafasi za watu ambazo hazikuwa sahihi.
Nilifanya kazi sikufanya miaka 10, miaka 20
Hata kama Dina,
Nani alifanya vetting?
nimetumika.
kumbuka ulipofanya wewe kazi kuna watu uliwanyima nafasi yao ya kuajiriwa.
Huyo kumbuka yuko Uhondo.
Mimi mpaka nimekaa miaka 20 nikifanya kazi na cheti feki.
Sikiliza.
Wewe uliyeniajiri kwa nini ukujua mapema?
Kwa nini hujagundua?
Sasa pengine hapakuwa na hitaji hilo kipindi hiko, na ndio maana nikasema hapa tathmini baada ya serikali kuona ilikuwa inalipa gharama nyingi kuwalipa wafanyakazi, ikaamua kufanya hiyo tathmini ili kugundua kuna watu wangapi ambao ni sahihi na wangapi ambao sio sahihi.
Nikuulize swali.
Naam.
Leo hii mfano baba yako ni mmoja wa wale walioajiriwa kule, katumikia miaka 20, 30, kaja kutolewa kwa sababu ya cheti feki, lakini alitumika na wote mlikuwa mnamuona mshua enda kazini nini, mmesoma kwa ajili ya yeye
Na wewe umesoma
Ndio.
kutumika pale.
Ndio.
Leo hii anataka kudai mafao yake. Wewe utaonaje yani? Asipewe?
utakuwa upande upi?
Sio sahihi kwa sababu kama unakumbuka hata mwaka jana Dina, twende taratibu, mwaka jana yenyewe.
Asipewe? Mimi nijibu swali langu.
Mwaka jana serikali hii pia iliwarejesha watu kazini wenye vyeti feki ambao waliondolewa kimakosa.
Ndio.
Unakumbuka eh? Na mimi nilibariki kabisa ile kwa sababu niliona haina shida.
Ili swali nilouliza sasa hivi nijibu.
Hata angekuwa ni mtoto wangu, hata angekuwa ni baba yangu, kama asio afungwe, anyimwe kwa sababu gani?
Hata angekuwa mzee wako, asipewe, afungwe kabisa eh?
Aliingia pale pasipo sahihi, pasipo utaratibu ambao ni sahihi. Kwa hiyo stahiki ambayo tunakwenda kumpa sio sahihi. Mimi nafikiri serikali ifanye tathmini,
Mimi rais namwamini. Ametumia hekima ambayo mimi na wewe hatuwezi kuijua.
ihusishe wadau tena hususan wafanyakazi kwenye pande zote hizi, private na public sector, waamue kwamba je, hiyo Novemba tuanze utaratibu Au tusubiri?
Kwani kilichosemwa kilikuwa kimeshatolewa?
Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya waziri ni kwamba rais ameridhia,
Ni order, si ndio? Haya.
Amri hiyo.
na amesharidhia rais, manake ameshauriwa.
Basi tuache tu, ndio ishakuwa. Mimi naona kama walitumika sawa tu wapewe.
Mimi naona sio sahihi, walinyima haki ya watu kupata kazi, wao hawakuwepo kwa nyakati sahihi, kwa hiyo sio sahihi kuwapa
Anatumika alipwe.
Kazi kwako, hebu twende Halotel huko wana jambo lao bwana.
michango yao.
Jioni ya leo.
Yaani mechi ya kwanza ambayo refari alichezesha ilikuwa mwaka gani, na kabla hapo
Yaani referees match ambayo ina referee uwanjani.
Yani introduction ya refa ilianza kwa mechi ipi?
kwa mara ya kwanza? Yes, na kabla hapo ilikuwaje?
Hiyo ilifanyika nani hiyo? Ilifanyika Argentina mwaka 1902. Refa alikuwa nyani. Unajua kuna mechi zingine lawama, ukimweka mtu atapigwa. Refa akawekwa nyani. Ukimgusa kwa juu ya mti. Yeah. Nakwambia 1902 hiyo.
Hivi umetuonaje Mpoki? Eh?
La, mimi simtaki huyu.
Jioni ya leo.
Hiyo ndo hatutaki disco hiyo.
Jioni ya leo.
Ha, hii ni moja ya nyimbo nzuri sana za Alikiba. Hadithi hadithi.
Hadithi na hadithi leo.
Uongo njoo.
Hadithi na hadithi leo. Hadithi na hadithi leo.
Sasa hiyo ndo ni. Yaani wewe saa nyingine chenga. Kuna watoto wamekaa wanajua baba yuko kazini.
Tena sasa hivi hawasikii.
Na wanamsubiri ujue.
Sasa hivi hawasikii kwa sababu wako kwenye school bus.
Eh?
Wanarudi nyumbani.
Wangejua. Hivi ukikaga na watoto wako unaongea hivi unavyoongea na sisi au ukifika unajifanya kauzu?
Ningekuwa nao ningeshukuru. Ningekuwa nao ningeshukuru.
Ungekuwa nani?
Mimi bado najitafuta uje kwenye watoto. Napenda kuitwa baba ila najitafuta sasa jitatiza nini?
Umesikia Roman? Yaani unaweza kukuta akiwa nyumbani kauzu.
Ndio wanavyokuwaga wazee wa namna hii.
Anajifanya yani mnoko mkali, achekeshi hata watoto wake.
Wazee wengi wanakuwaga hivi.
Zima TV huko.
Tena kwa very serious.
Akiwa na sisi huku anatuchekesha, utamjua.
Sio mchezo. Huyu ndo kuna mtu kasema mpendi.
Nani?
Huyu uletoka kumpiga hapo.
Alikiba?
Yes.
Sina nini?
Yeye ndo kasema mpendi mtu.
Kuna mtu anasema mimi simpendi kabisa.
Si Baraka the Prince.
Ni unajua unaongea dharani umpendi mtu, unajua hata kikitokea kitu kibaya unajua unaweza ukashikwa wewe. Yaani kuna vitu vingine sio vya kuongea.
Watajua na wenyewe kwa kweli.
Mimi simpendi, alifanya nini? Unajua mpaka mtu anasema simpendi hadharani.
Au kule.
Ile voice note ile.
Kule walipokuwaga pamoja kule kimataifa kule.
Kule.
Sasa mnajua mimi nawasikiliza, niko kwenye busi. Sielewi mnasema nini, nyosheni maneno.
Ukinyosha hapa kwa kunyosha hapa kuna
Wala si walikuwa kule bwana.
Ehe, kilitokea nini labda kwamba?
kama lazima kutakuwa kuna kitu kimetokea.
Bwana, haya sio yangu, ya mtaani.
Roman unasemaje? Kwamba
Ya mtaani huko anazungumzika mengi. Kwa bwana wale bwana, kuna maneno yalitokea kule Rockstar kule. Ambayo sio kama vile Baraka, kuna namna itakayofanyika hivi. So kuna wasanii ambao wako chini ya management ya Rockstar. Wapo wakina Alikiba, mbona umekaa kimya Mpoki? Kama umeniachia mwenyewe.
Si ndio tunakusikiliza?
Wakati umeniletea wewe Mpoki. Wakati tunakuja hapa.
Mpoki ndo alikwambia ayasema, ehe.
Wakati tunakuja Mpoki ndo kaniambia.
Ehe.
Kwa bwana, kwa kuna maneno maneno yanaendelea kule Rockstar. Na inavyoonekana kwamba huyu bwana alikuwa na kama vile tengeneza mifumo ya kumtoa bwana Baraka.
Gula jini.
Haya maneno lakini inasemwa semwa, hakuna vithibitisho.
Inasemwa semwa, hakuna vithibitisho. Ehe.
Usijali mdogo wangu, mchawi mtu paka anatumwa tu.
Jioni ya leo.
Huu ni msanii kutoka Uganda. Unakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia jinsi ambavyo Afrika tunafeli kutengeneza uchumi ama utajiri wa kurithisha vizazi.
Kurithishana.
Lakini wenzetu wapo Afrika walioweza, lakini wengi tumeona ni watu wenye asili ya bara Asia, Waarabu, Wahindi, Wazungu pia. Sasa Yoweri Museveni, rais
Yoweri Kaguta Museveni.
wa Uganda, tarehe 1 mwezi wa 5 2022 kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika, anasema, "We have had backward practices where when the person dies, the children start diving what is left of the property.
Yes.
In Europe, people like Henry Ford died long ago, but the wealth he left is bigger now. Africans are like ants. Ants.
Ndio, sisimizi.
Ehe. They eat even the little the deceased left behind."
Do.
Umeelewa?
Kwamba sisimizi wanakula hata wale ambao wamekufa, sisimizi wenzao ambao wamekufa ambao wameachwa nyuma, yani hawaachi kitu kwa maana nyingine.
Yaani kwamba wenzetu wenye weupe Europe, mtu kafa zamani, lakini wealth aliyoiacha ipo mpaka leo, inaenda
Ni kubwa.
So unaona Steve Jobs.
vizazi na vizazi.
Ukamtolea mfano Ford.
Henry Ford. Lakini kwetu sisi wa Afrika, yani tunaenda tukirudi nyuma.
Ndio.
Yaani mtu anaacha utajiri, badala tuuendeleze uwe sehemu ya family, ukoo, tuwe matajiri, tunaenda tukigawanya kile kilichopo, tunarudi.
Unakufa. Nyuma.
Jana kuna kitu cha maana sana Dina uliongea. Uliniambia mimi wakati tunaongea ukasema hivi, yani utakuta baba na mama wapo wameacha watoto. Yaani baba na mama wana watoto. Baba akatangulia mbele za haki. Watoto wanaenda mahakamani kudai mali wakati mama yao mzazi yupo. Unakumbuka? Sasa huu ni ujinga au yani ni nini sasa kinawaingia wale watoto? Yaani hamumwamini hadi mama yenu.
Ndio, unaona kama vile mama labda anataka kuwazunguka.
Kama hana haki ya kuchukua zile mali wakati nyinyi bado ni mama yenu na yupo.
Sasa ndo anasema Africans tuko kama sisimizi kwa mujibu wa rais wa Uganda.
Akiwemo na yeye.
Sasa yeye siwezi kujua, ufuatilie vizuri.
Yeye kwa Afrika.
Yeye kama yeye fuatilia familia yake. Si unaona mwanae amempa position gani, mkewe kampa position gani, utaona jinsi gani ile wealth ameisambaza kuanzia majukumu, uongozi ameuweka katika familia yake.
Na sisimizi wako wale wa kawaida na wenye vichwa vikubwa.
Kwa hiyo yeye binafsi amejiidentify tofauti.
Ndio.
Sijui umenipata vizuri.
Nimeshakuelewa, yeye kaanza kurithisha mapema.
Akaanza mapema hadi mke kampa waziri, watoto amewapa vyeo.
Mkewe waziri.
Haya, we mwenzetu vipi?
Ndio alichokisema juzi wakili Magai kwamba Afrika tunafikiria kugawana badala ya kuunganisha.
Kuunganisha.
Kuunganisha nguvu kile kilichopo tukifanyie kazi ki multiply. Kazi ni kubwa,
Sana.
Kubwa sana.
lazima kuja kufanyike mapinduzi ya juu kuanzia kwenye mindset, kuanzia kwenye akili.
Too late for Malawian team.
Yani. Sawa basi tuko kwenye mguu pande.
Jioni ya leo.
Bwana, kwenye kuna habari gani? Nataka twende tuzungumzie kuhusiana na huyu waziri mkuu mpya wa Uingereza Bwana Rishi Sunak. Unajua kwanza mfahamu kwamba huyu ndio waziri mkuu wa kwanza ambaye amechaguliwa na King Charles wa tatu. Kumbuka aliyepita, yes, aliyepita
Na hiyo moja. Mbili ni waziri mkuu mwenye umri mdogo kuliko wengine waliotangulia.
kwa miaka 200. Sio wote waliotangulia. Huko nyuma kuna mtu anaitwa William Pitt aliingia akiwa na miaka 24. Lakini pia huyu ndio waziri mkuu tajiri. Pengine ni tajiri kushinda, sio pengine, ni tajiri kushinda hata King Charles mwenyewe.
King Charles alikuwa anakaa kwao tu mpaka juzi hapa.
Yeye King Charles kabla kuwa king alikuwa na net worth ya pound milioni 450.
Itakuwa nakaa kwao.
Paundi milioni?
450. Huyu bwana Rishi Sunak yeye na mke wake kwa pamoja wana net worth ya milioni 840 pound.
Paundi.
Na imetokana kwa sababu mke wake ana hisa katika kampuni ya baba yake ya IT, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini pia huyu anakuwa ndio kiongozi ambaye amehudumu bungeni kwa muda mfupi sana, kwa miaka 200. Aliingia kama mbunge wa Richmond mwaka 2015, 2022 akawa waziri mkuu. Kwa hiyo utaona amehudumu kwa nafasi hiyo kwa muda mfupi, lakini pia ndio waziri mkuu ambaye amesoma Oxford na Stanford. Sio kama tumeelewana vizuri, na Stanford.
Oxford na Stanford.
Kwa hiyo utaona hiyo pia kwamba ni mtu ambaye mbali ya kuwa tajiri ana net worth ya milioni 400, I mean milioni 840 pound, lakini pia ni msomi, ni mtu ambaye ana elimu yake.
Oxford na Stanford. Wewe umesoma pale wapi? Mugabe na Makongo.
Jioni ya leo.
Haya, tuwashe data, tuwashe data.
Yes, tunawasha data na data yetu ya leo. Nataka niwagusie hawa madada au wadogo zangu ambao wanakuwa kwenye sanaa. Kuna wengine waigizaji, kuna wengine wako kwenye mitandao. Unajua watu wengi siku hizi wanatoka kwenye mitandao Tofauti na sisi zamani tumetoka kwenye TV.
Chipkizi
Wao wametoka, wamekuja na teknolojia ndio imewanyanyua.
Imewabeba.
Wameitumia vizuri teknolojia au wametumia vizuri mitandao. Sasa nilikuwa nakaa tu nafikiria, naangalia kwa nini sasa hivi wasichana wenye miaka 30, 28, 25 wanachukiana. Unajua imekuwa kawaida ukimuita interview msichana ambaye labda anaimba, anaigiza, akija ataendaenda ukimwambia kwa nini una beef na fulani? Yule anaendaga sijui Dubai, yule biashara yake anajifanya anasingizia biashara, kumbe afanye biashara. Umenielewa Roman? Dina pia umenielewa. Kuna lika fulani hivi wanarushiana maneno ya sio biashara inamfanya aishi, mwingine anasema biashara inamfanya aishi. Mfano, Kuna masista du sasa hivi wadogo zangu wana miaka 23, 24, 25. Wametumia vizuri mitandao ya kijamii kutokana na mionekano yao pia. Anakwenda anafunga mzigo wake, au kama afungi mzigo kutoka China, kutoka wapi Uturuki, ndio sehemu zenye
Mm. Yeah.
Wanachukua Kariakoo.
biashara, anachukua Kariakoo.
Ndio.
Hapo ni mindset tu ya mtu. Kuna mwingine anaona akienda China ile tiketi kulala kule gharama, lakini kumbe mzigo ule ule anaweza kabageni pale pale Kariakoo akachukua akauza jumla, na anatumia mtandao wake vizuri kufanya biashara. Wapo watu tunawajua na wanafanya biashara vizuri, lakini kuna msichana naye alikuwa labda anafanya anafanya sanaa, anaimba.
Mm.
Sasa anavyomuona huyu upcoming ni mzuri, kwanza ni mzuri kwake, pia ni mdogo kwake, lakini mbona anakuja anapata maendeleo ya haraka.
Ndio.
Ndio hapo anaenda kwenye mitandao ya kijamii anamzushia kwamba huyu mtu anafanya biashara ya kuuza mwili. Basi kama anauza,
Kuna neno lao mdanganyi.
wana neno lao, anadanga.
Wanadanga tu.
Sio biashara hiyo. Kwa t-shirt tatu tu ndio anunue gari, kwa t-shirt tatu apange upande, kwa t-shirt tatu. Mbona duka liko Mwananyamala, aliko Kariakoo, aliko Mlimani City?
Mm.
Wewe unampangia sasa.
Mm.
Biashara
Ila maswali yanafikirisha hayo mpo.
biashara sio kuwa na duka kubwa.
Yeah.
Biashara ni network.
Ndio.
Una network kiasi gani? Kuna mwingine anaweza kana bonge la frame auzi, lakini kuna mwingine akileta mzigo umeisha
Mm.
Anauza kwenye gari.
kutokana na promotion yake.
Jioni ya leo.